Hatutaki kijana wetu Raymond Omollo aguzwe kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa serikali. Raymond Omollo asiguzwe na wasiseme ya kwamba yeye ndio ni PS wa magoons. That is a workaholic PS, the super PS ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo wale ambao wanataka kusema ya kwamba Omollo resign, mmoja wa hao watu ni maloya. Kama wako na ushahidi wa kutosha, wakimbie mahakama ili waweze kumwanzishia kesi ya kumtimua kwa kiti. Sana kile kitendo ambacho kilifanyiwa Senator Osotsi sio jambo mzuri, seneta ambaye amechaguliwa kufanyiwa hivyo venye alifanyiwa pale Kisumu. Na hii sio mara yake ya kwanza kukua pale, amekuwa pale. Lakini wale ambao wanataka kutumia hicho kitendo kisiasa kusema ya kwamba Wajaluo wanapiga Waluhya, hao wakome kabisa, kwa sababu sisi Wajaluo na Waluhya kando na kuwa majirani, sisi ni mashemeji.
Analia na biscuit kwa mkono. 10 minutes.
Lakini yule ambaye anataka kuingiza siasa ndani, kutumia kitendo kama hicho kisiasa, kueneza ya kwamba Osotsi alipigwa na Wajaluo kwa sababu ya kisiasa, huyo mtu ni pumbafu sana. Asiwahi tumia maneno kama hayo kusema ya kwamba Wajaluo na Waluhya wanapigana. Huyo mtu ndio anafaa ashikwe kabla hata yule guna ambaye alipiga Osotsi ashikwe. Yule ambaye anataka kusambaratisha Wakenya kwa msingi ya kisiasa, kusema ya kwamba Osotsi alipigwa na Wajaluo, huyo ndio mkabila wa kwanza anafaa ashikwe. Na mimi nataka kuonya Seneta Boni Khalwale. Yeye alisema Wajaluo ndiye alifanya hiyo kitu. Boni Khalwale, wewe ni kiongozi, wewe umekuwa majority leader wa Senate, na wewe kuanza kuongea vile uliongea, uliongea vibaya sana. Na hata Osotsi mwenyewe alisema ya kwamba sio Wajaluo walimpiga. Osotsi ni kitu kidogo kisiasa, ni mtu mdogo sana. Osotsi is not a threat to political story of the day. So Osotsi cannot be beaten. Why would Osotsi be beaten? Kwa sababu ya siasa. Kwa sababu mimi nataka kusema hivi, wale pia ambao wanaingiza Raymond Omollo ndani, hao pia wakome. Sisi hatutaki kijana wetu Raymond Omollo aguzwe kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa serikali. Raymond Omollo asiguzwe na wasiseme ya kwamba yeye ndio ni PS wa magoons. That is a workaholic PS, the super PS ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo wale ambao wanataka kusema ya kwamba Omollo resign, mmoja wa hao watu ni maloya. Kama wako na ushahidi wa kutosha, wakimbie mahakama ili waweze kumwanzishia kesi ya kumtimua kwa kiti, kwa sababu wale ambao wanasema hivyo ni wanasiasa ambao wanataka kujiinua kisiasa. Mimi nataka kumwambia Babu Owino, wewe ni rafiki yangu sana. Mimi nimesema ya kwamba kiti ya ugavana hapa Nairobi, mimi nataka uungwe mkono na upate hiyo kiti. Lakini ukitaka kupigana na Mjaluo mwenzako usema PS Raymond Omollo, wewe kama uko na tofauti na Raymond Omollo, mimi nakuomba Gavana Babu Owino, tafuta Raymond Omollo, muongee na yeye ili msolve issues zenu. Kama anakukosea mwambie ili aweze kukusamea. Lakini mambo na kuingiza Raymond Omollo katika siasa uachane nayo. Mimi nataka kukuhimiza Babu Owino, wacha kutaja Raymond Omollo. Asante.
Haya, leta hii mic. Wacha huyu.
Mimi wacha huyu ongee tumalize.